TV, Capital TV Radio 1 na Capital Radio kwamba tupo Zanzibar, na kama ambavyo tokea asubuhi tumeanzia katika vituo mbalimbali ambapo tumejaribu kuonyesha namna gani ambavyo zoezi hili la uchaguzi mkuu hapa Zanzibar linavyoendelea. Na kama mtakumbuka, mwanzo tulianzia pale Kiembe Samaki ambapo tumeona pale zoezi zima ambalo linavyokuwa linafanyika, lakini pia tukaenda pale Kariakoo ambapo pia tumeona namna gani ambavyo zoezi linaendelea. Pale tukamshuhudia mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Mwinyi akipiga kura na namna ambavyo amezungumza. Na sasa hivi niko katika ofisi kuu za chama cha ACT Wazalendo ambapo ziko hapa Vuga, na hapa niko na Maalim ambaye ni mgombea urais kupitia chama hicho. Yeye amekwisha kupiga kura tayari, tutazungumza naye na atatuambia kiujumla zoezi linaendaje. Mheshimiwa, habari za muda huu?
Nzuri.
Tunaona kwamba tayari umekwisha kupiga kura na
Naam, tayari kura saa 2 kamili.
umepita, umeona namna ambavyo zoezi limeona unalitazama limeendaendaje?
Naam, Kwanza niseme kwamba bado sijatembelea vituo vingi, lakini pale ambapo nimepiga kura mimi watu wako wengi sana sana sana, lakini vile vile nikapita njiani tu katika kituo cha Mto Pepo, watu wengi sana sana sana. Wakati nakuja hapa nikapita Mwembe Makumbi barabarani tu, watu wako wengi sana sana. Kwa hivyo kwa jumla inaonekana watu wameitikia wito kutumia nafasi yao ya kidemokrasia ambayo inaipata mara moja tu kila baada ya miaka 5. Kwa hivyo nazidi kutoa wito kwa wananchi wa bara na wa Zanzibar wajitokeze kwa wingi sana, kwa makundi kwa makundi, wakatumie haki yao.
Umekuwa ukishiriki katika hizi chaguzi kwa kipindi tofauti tofauti. Tofauti ya uchaguzi huu na mwingine unaonaje? Tunaona uchaguzi huu nao upo unaonaje kwa maana ya maandalizi na namna ambavyo ukilinganisha na chaguzi zilizopita?
Naona miaka yote tume inakuwa na matatizo, lakini mwaka huu tume imezidi kabisa. Hawa wameleta kura mapema, tumepinga, hawakutusikiliza. Lakini jana kwa sababu ya maandalizi yao mabovu imebidi watu wapigwe mabomu, na askari hasa Pemba wametumia hata risasi moto, wakauliwa watu. Pemba wameuliwa watu 9 na hapa Unguja watu 10, mtu mmoja watu 10, wengine wamejeruhiwa 50 wamejeruhiwa, na wengine zaidi ya 57 wamekamatwa kwa sababu ya maandalizi mabovu. Lakini kama hiyo haitoshi, hiyo hiyo jana kituo changu cha Garagara pale mawakala wangu wananiambia kwamba wametolewa nje kwa sababu tu wanauliza, anakuja mtu mpiga kura, mtu mmoja tu, badala ya kupewa bahasha moja anapewa bahasha 3, 4, 5, 6. Akiuliza anaambiwa anafanya fujo, toka. Kwa hivyo mawakala wetu wengi walitolewa kwenye vituo kwa sababu kuuliza tu kwamba mbona hawa mna kura nyingi. Na katika baadhi ya maeneo mawakala walikuwa wanapewa onyo kwa sababu baada ya kuona kwamba watu hakuna, basi maafisa wa uchaguzi wenyewe wakachukua bahasha wakazifungua, wakapiga kura wao wanavyotaka, alafu wanasema mawakala wakiuliza wanaambiwa wenyewe mnafanya fujo. Kwa hivyo hali ilikuwa mbaya. Leo asubuhi tumeona kwamba tumeshuhudia kuna maeneo ambapo jana kura haikufanyika kama shambani Pemba, lakini kilitokea nini? Kwamba asubuhi wanafungua kituo, zinaletwa kura za jana. Sasa mawakala wanauliza zimetoka wapi hapa, na jana hatukupiga kura hapa. Hivyo hivyo katika maeneo mbalimbali, hana huku kusini Unguja yametokea hivyo hivyo, haikupigwa kura, lakini asubuhi yanaletwa maboksi ili yatiliwe katika kura za leo. Kwa hivyo wamepinga, na tushashuhudia vile vile katika kipindi hichi mawakala wetu washatolewa nje, na kuna maeneo kama Chumbuni mpaka sasa hivi mawakala hawajapewa vitambulisho wa chama chetu tu, lakini CCM na vyama vingine washapewa. Jana kama watapewa leo asubuhi, leo asubuhi watahangaishwa tu hivyo hivyo Magomeni. Huku kura ni zoezi linaendelea, lakini mawakala wetu sasa hawamo. Kwa hivyo nasema tume hii ni mbaya mbaya mbaya, na nimesema kwamba ule uwezo wake hasa ni mdogo.
Wakati zoezi hili linaendelea, unawaambia nini Watanzania kwa maana Wazanzibari kuja kushiriki na kupiga kura ili kutumia fursa yao vema?
Mimi nazidi kutoa wito kwa Wazanzibari wenzangu, Watanzania wenzangu kwamba hii ni fursa, lakini haki, na haki hii inakuja mara moja tu kila miaka 5.
Na waombeni sana Watanzania, Wazanzibari, msikose haki hii, msikose fursa hii. Tokeni kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, nendeni mkapige kura.
Na baada ya saa labda utapita kukagua vituo na kujua zoezi.
Sasa hivi saa 4 na ratiba ya kukagua vituo, naanza kusini Unguja, alafu nakwenda kaskazini Unguja, alafu ndamalizia mjini Magharibi.
Tunakushukuru sana Maalim, na kutakia kila la heri.
Asante Godfrey, asante.